Tatizo hili humpata kila mtu, lakini kwa asilimia kubwa huwapata sana wanawake. Mabadiliko zaidi huanza kati ya miaka 40 hadi 50, lakini mapema huanza ndani ya miaka 26. Kuna mambo kadhaa yanayosababisha kukosekana kwa usawa wa homoni ambayo ni ukosefu wa lishe kamili, uchafuzi wa mazingira ama sumu ya xenoestrogen inayosababishwa na estrogen katika miili yetu. Dalili za kukosekana kwa usawa wa homoni: kuongezeka kwa uzito wa mwili ambao haukubali diet wala mazoezi, kupatwa na uchovu, wasiwasi, kukosa usingizi, kutokwa na jasho usiku na matatizo ya digestion. Sasa ni jinsi gani tunaweza tukarekebisha tatizo hili? Kupata muda mwingi wa kupumzika, kutumia lishe bora, kujichanganya na watu ili kuweza kuondoa msongo wa mawazo. Kufanya hivi vyote ili kuweza kurudisha mwili kurudi katika hali yake ya kawaida. Ushauri kwa mtu mwenye tatizo hili, endapo atakuwa amefuata njia hizo zote na hali ikazidi kuwa mbaya, ni kuonana na daktari ili kupata vipimo zaidi. Makala yote ilikuwa inazungumzia kuhusiana na kukosekana kwa usawa wa homoni. Ulikuwa na mimi KEAH Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix. Don't forget to subscribe.